Tuko safarini kuelekea Zanzibar, tuko na mashabiki wa Young Africans pamoja na msemaji wa Young Africans Ali Shaban Kamwe. Hatujajua jambo kubwa ni nini hasa kuelekea huko Zanzibar, tutajua pale ambapo tutafika, lakini kubwa zaidi tuzungumze na mashabiki hawa ambao wapo hapa kuelekea kule Zanzibar. Mashabiki wa Yanga wao wametaarifiwa ni nini kitakwenda kujiri, lakini kumbuka wana mchezo dhidi ya Al Ahly siku ya tarehe 2 pale Benjamin Mkapa. Ali, FUMAU, mambo vipi?
Fresh, namshukuru Mungu, alhamdulillah, mimi niko vyema kila siku Mwenyezi Mungu ananipa afya njema na anazidi kunawiri tu. Yeah.
Mambo yanaendaje kwanza Young Africans?
Mambo yanaenda mazuri na ndio naona kama hivi jopo tunasafiri tunaelekea visiwani, mji ambao Mwenyezi Mungu ameujalia mambo mbalimbali. Kule kwanza asubuhi utapokewa na rojo kwanza, kwa vitu vikae sawa. Huwezi kuja Zanzibar afu leo vitu vya ajabu. Kula rojo kwa ikae sawa, mambo mengine yaende. Kwa hiyo safi kabisa.
Unaendaje endaje huko? Sijasikia chochote kutoka kwako shairi lolote.
Ukishaona Yanga anavuka maji anaenda Zanzibar, hii ni Zanzibar ina chembe chembe ya Uarabu. Ina maana Al Ahly tarehe 2 iwe isiwe atapoteana. Iwe isiwe pointi 3 tunazitaka. Yaani ndio mchezo wa kuvuja damu na mchezo wa mashabiki kushangilia mwanzo mwisho. Benjamin Mkapa Lupaso. Tunavuka maji tunakuja kuchukua baraka za Zanzibari. Tukirudi Mwarabu atoboi.
Wenyewe huku mnaenda kwa ajili ya Mwarabu, mnamwanzia Zanzibar.
Tunamwanzia Zanzibar. Na insha Allah jambo kubwa lipo, surprise itaonekana, lakini tumekuja kuchukua mbinu na baraka za kumkanda Mwarabu. Zanzibar ni sehemu ambayo tende zipo nyingi.
Mmevaa kanzu, naona wengi mmepiga vazi moja hivi la tofauti, au ndo vazi la Kiarabu?
Hizi kanzu unajua, tunaenda kwenye mji wa baraka na mji wa heshima, na inshallah tutachinja ngamia. Tutachinja ngamia na ngamia kwa ajili ya National Al Ahly.
Na kuanza kuchinja ngamia.
Ngamia, chinja ngamia, fanya maajabu mengine.
Tuambie kile ambacho mnajiandaa nacho kama mashabiki kuelekea katika mchezo huo. Ni mchezo mgumu, mnatamani kushinda, lakini pia Ahly ni mpinzani mgumu.
Ahly mpinzani mgumu, moja ya mpinzani wagumu tunaenda kukutana nao. Tumekutana naye mara kadhaa, kipindi kile wakina Nadir Lupapa Cannavaro, wakina Oscar Fanuel Joshua, wakina Deogratias Munish Dida. Tumetoka naye Benjamin Mkapa, tumemfunga goli moja. Nakumbuka kuna goli alishinda Nadir Lupapa Cannavaro. Ipo game ambayo tumetoka 1-1, tumeenda kwao tumemsumbua. Kwa hiyo ni mtu ambaye yupo kwenye historia yetu. Sisi tunaenda kupambana naye vizuri na tunahitaji pointi 3. Tumepoteza mchezo dhidi ya CR Belouizdad, ni sehemu ya mchezo. Tumecheza vizuri, ndio maana mashabiki hujaona papa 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 papa, hakuna kikao chochote kilichoitishwa. Kwa hiyo si wananchi tunajielewa, viongozi wanajielewa nini wanafanya. Kwa hiyo tunaenda kufanya kitu kilicho bora kabisa dhidi.
Lakini hakuna kelele kama ambavyo umezungumza. Nadhani hii inaletwa na nini kwenye klabu ya Young Africans? Mashabiki wametulia, mnaenda Zanzibar, kuna jambo pengine mnakwenda kulifanya.
Auni inaonyesha uongozi bora na wananchi mashabiki jinsi walivyojengwa na uongozi wao. Unajua mshabiki hupaswi kuwa tu mshabiki, unapaswa kuwa mshabiki unayejielewa. Yaani mshabiki uliokuwa active, unajua matokeo vizuri. Mpira una matokeo mangapi, umefungwa nini, umefanya nini, inabidi utulie. Unajua ukishakuwa mshabiki inabidi uwe moyo wa subra. Inna Allaha ma'as sabirina. Yaani lazima uwe na subra. Ukiwa na subra utapata kitu kilicho bora. Kwa hiyo sisi tuna subra, tulishapoteza dhidi ya Monastir, tukarudi nyumbani tukacheza karata zetu vizuri dhidi ya mchezo nyumbani, tukatoboa vizuri. Kwa hiyo tuna imani tutafanya vizuri zaidi, more than that. Kwa hiyo tuna imani na timu yetu insha Allah. Allah tabaraka wa taala tujalie na tutapata ushindi.
Yaani vipi kwao mnawaambiaje?
Awatani sisi tunamwombea dua mbaya, wanaudhu billahi min dhalika, Mwenyezi Mungu atuepushe na janga la makoro. Kwa hiyo wao lolote baya liwakute, kwa sababu sisi hatuwezi kumwombea kheri. Alishatuombea mabaya na amefurahi. Unajua usimcheke mamba kabla hujavuka mto. Tulipoteza goli 3. Kheri upoteze ugenini, una mchezo wa nyumbani. Yeye kapoteza nyumbani. Sasa kapoteza pointi moja, sio pointi ya kujivunia. Amecheza mpira mbovu, mashabiki wamelalamika, na ndio hii Asumu wametoka kupokea tuzo ya mashabiki bora. Ushabiki bora umeutoa wapi? Umekaa kimafungu mafungu ya nyanya unasubiri basi yenu mpige kelele. Sio ushabiki bora, walipozwa. Walipozwa tu.
Ile tuzo.
Bayageni aliwapoza bwana, nyinyi mashabiki bora ili kelele zipungue basi. Hakuna shughuli nyingine aliyofanya. Wewe niambie kigezo gani kilichotumika kujaza uwanja? Uwanja hukujaa siku ile.
Tuimbia shairi la kuelekea Zanzibar na kuwataka mashabiki wa Yanga Zanzibar wawe tayari kwa ajili yenu. Mimi sija kuona bado.
La mgambo la mgambo likilia kuna hali. Jumamosi kuna jambo atoboi Al Ahly. Sasa tunavuka ng'ambo tunaenda Zanzibar. Kuna jambo.
Mno.
Kali hiyo.
Mwarabu anatokea wapi?
Mtani alimshinda nyinyi mtamu.
Ye nani? Kamshindu mtani sio Young Africans. Uwanja wa Benjamin Mkapa Yanga ndo anaujua vizuri. Sio sasa na ule uwanja tangu karabatiwe watu wanapepesuka pepesuka. Yale mavitu yamechimbuliwa yale wanawekaga. Watu wanapepesuka kupata ushindi.
Tuambie sasa namna ambavyo mnatamani kuhakikisha kwamba kwenye kundi lenu mmepita. Mpaka sasa nyinyi mko nafasi ya tatu, lakini watu wanatamani kuona kwamba Young Africans wanaamini inakwenda kufanya vizuri, lakini kama CR Belouizdad ameingia kati hapa, yeye yuko nafasi ya pili, nyinyi mnaamini yule ndo mpinzani ambaye ameingilia shughuli?
Si mpinzani, unaposema hivyo unamaanisha Al Ahly ndo atakaa juu pale. Kwa hiyo sisi tutakaa kwenye ile kundi top at the top. Yaani sisi FC Belouizdad na wengine tutajua na wenyewe.
Shukrani sana.
Pamoja sana.